Clean Chef ni wembe uliotengenezwa na madini super ya platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe 5 ikiongezwa moja ya nyongeza.
Ya, nashukuru huu ndo mpira na matokeo huwa yanatokea namna hii. Ukiangalia level ya kwetu na Simba ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo nashukuru kwa matokeo hayo, lakini tumejifunza kitu kikubwa.
Sawa, kipindi cha kwanza umeruhusu magoli 6. Tuanzie hapo kwanza kwenye kipindi cha kwanza. Ulikuwa na tatizo kubwa wapi hasa Simba kuweza kuwin kwa idadi kubwa ya magoli kiasi hiki?
Yaani kweli unajua tulikuja na falsafa au kuna mpango kazi kwamba tuzuie mashambulizi kwanza ya Simba. Tulikuwa tumekubaliana na vijana tukaelekeza namna gani Simba wanatembea kupitia pembeni, wanatengeneza mashambulizi katikati, wana uwezo, kuna wachezaji wakubwa. Tulijitahidi sana kuelekeza ndani ya mazoezi na tukafanyia kazi. Nadhani aidha unajua hii ni mechi kubwa. Wachezaji kwa wengine ndio mara ya kwanza wanacheza uwanja mkubwa kama huu, lakini vile vile na uzoefu. Simba ndani ya dakika 10 walikuwa kidogo hawajakaa vizuri, na makosa tuliyofanya ya goli la kwanza tumepoteza mpira kwenye final yetu, wakanyang'anya pasi ya kwanza, pili tukafungwa. Kwa hiyo ni yale makosa na uzoefu wa Simba ndio ulianza kuwarudisha mchezoni. Kwa hiyo baada ya kurudi mchezoni na vijana wetu wakawa wamepotea. Kwa hiyo ile uwezo wa kumiliki, kuhimili vishindo, kuhimili mbinu mbalimbali za Simba wakawa wanashindwa kufanya kazi yao. Kwa hiyo tukaenda kipindi cha pili tukabadilika, tukarudi kwenye mfumo ambao mara nyingi tumekuwa tukiucheza na umezaa matunda, angalau tumefunga goli 2 kipindi cha pili.
Sawa. Mapema kipindi cha pili umefanya substitution ya wachezaji takriban wawili kuingia uwanjani. Na baada ya substitution zile mbili timu ikabadilika ikawa ina possess, na kipindi cha pili umeruhusu magoli mawili tu kama takwimu zimekaa sawa hapo. Kipi ambacho ulizungumza na wachezaji wako kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kuelekea kipindi cha pili?
Kwa kweli nilichoambia kwamba kwanza hatuna cha kupoteza. Tayari tumeshafunga goli 6, tumeshapoteza, na mpango kazi wetu kuwazuia wasifunge, lakini pamoja na kuwazuia wamepata magoli, wameshinda. Kwa hiyo sisi tulihakikisha kwamba sasa baada ya kuingia kipindi cha pili na sisi sasa tucheze kwa shambulia, kwa sababu ile speed ambayo alianza nayo Simba nilijua kabisa hawezi kumaliza nayo. Kwa hiyo sisi tulimaintain kwa namna moja au nyingine, na kipindi cha pili tukaingiza vijana ambao wana uwezo wa kukimbia, wana uwezo wa kukaa na mipira, angalau ikatusaidia. Na light kama tungecheza hivyo au mechi zingine tukicheza hivyo maana itatusaidia zaidi. Lakini tumejifunza, ni funzo kubwa kucheza na Simba. Wenzetu wamepata timu ndogo ndogo, sisi tumekuja na Simba moja kwa moja. Tutajifunza, wachezaji wamepata exposure, ni faida kwao. Nadhani kwa baadaye kwenye level yetu na sisi nadhani tutafanya vizuri sana mpaka tutafikia level ambayo Simba wanayo.
Sasa kipindi cha pili Simba wamefanya mabadiliko mengi, asilimia kubwa kikosi wamebadilisha na kwa game time wachezaji ambao hawapati nafasi ya kucheza mara kwa mara. Hii ilikufanya wewe kuwa na comfortability wakati wa kucheza na timu yako ikapata nafasi nzuri ya kumiliki mpira.
Kwanza ukiangalia Simba wamekuja kubadilisha, wamekuja kufanya mabadiliko ya wachezaji wengi baada kama na dakika kama 10 hivi. Walirudi wale wale walioanza na wakafanya mabadiliko baadaye. Kwa hiyo sisi pamoja kwamba walikuja kuingia wachezaji wengine, lakini lengo letu tulikuja kuna mpango kazi wa wale wachezaji ambao tulikuwa nao kipindi cha kwanza. Ni kweli kitu ambacho nadhani Simba walipunguza ni ile speed ambayo walianza nayo. Na kwa binadamu yote au kwa mchezaji yote huwezi kuanza na speed ulianza nayo Simba ukamalizana nayo. Ni kwa sababu walipata magoli. Wasingepata magoli yale bila shaka tungeweza kumatch kwa namna moja au nyingine. Lakini ni mafundisho tu, hawa ni wachezaji wakubwa, wana level kubwa, wanajua namna gani ya kucheza kwenye uwanja huu ambao wameuzoea. Kwa hiyo wameutumia vizuri, ninapongeza sana Simba.
Sasa umecheza mchezo dhidi ya timu kubwa leo. Tumalize na hili, kipi ambacho haswa umejifunza kwenye mchezo huu?
Ya, kuna mambo mengi sana nimejifunza, mambo mengi sana. Kwanza akili ya uchezaji ndani ya uwanja, utulivu kwenye eneo la 18. Unaona, hata utulivu unapokuwa na mpira, upigaji wa pasi sahihi tumefanya, Simba wamefanya kwa ukamilifu. Lakini zile running zao zilikuwa ni super. Kwa hiyo nimejifunza, nadhani nitaenda kufanyia kazi vijana wangu watajifunza na wenyewe watafanya kama ambavyo tumeona Simba wakifanya.
Sawa, mwalimu, nikushukuru sana.
Clean Shave ni wembe uliotengenezwa na madini super ya platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe 5 ikiongezwa moja ya nyongeza. Wembe wa Clean Shave unapatikana kwenye maduka yote ya jumla na rejareja kote nchini Tanzania. Ukienda dukani usiulize wembe, sema nipatie Clean Shave. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0717800235.